Shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Islamu watukufu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tuendelea kuifasiri hadithi yetu ya 15 katika hadithi 40 za Imamu Nawawi, hadithi inayosema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, ambaye kwamba ana imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ana imani ya siku ya mwisho, falyakul khairan, na aseme mambo ambayo kwamba ni mazuri, au liyasmut, au anyamaze. Wa man kana yu'minu billahi, na ambaye kwamba anaamini ana imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na imani ya siku ya mwisho, fala yu'dhi jarahu, asimuudhi jirani yake. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na ambaye kwamba anaamini imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuiamini siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, na kirimu mgeni wake. Jana tukaeleza moja katika hizi tulizozitaja, tukabakisha mbili ambazo kwamba tutazimaliza leo insha Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa man kana yu'minu billahi, na ambaye kwamba amwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, fala yu'dhi jarahu, asimuudhi jirani yake. Jirani ni yupi? Jirani huwa man yujawiruka fil maskani, jirani ni yule ambaye kwamba yuko karibu na wewe katika mahali pa kukaa, yani nyumbani. Ikiwa yuko karibu na nyumba yako, huyo ni jirani. Wal mazraa, na shambani, ile shamba pia kuna jirani pia. Wal masnai, na kiwandani, mahali pa kutengeneza vitu, yule ambaye kwamba yuko karibu mwako ni jirani yako. Wal matjari, na vile vile mahali pa kufanya biashara, mahali pako pa kufanya biashara, yule ambaye kwamba yuko ubavuni mwako ni jirani yako. Walahu haqqun fil kitabi wa sunna, na ana haki huyu jirani katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jirani ana haki katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kama walivyotangulia wanazuoni wamegawanya jirani kwamba amegawanyika vigawanyo vitatu. Jirani ambaye kwamba ana haki moja, na jirani ambaye kwamba ana haki mbili, na jirani ambaye kwamba ana haki tatu. Jirani ambaye kwamba ana haki moja ni yule jirani yako ambaye ni Muislamu, ambaye ni kafiri, si Muislamu, huyu ana haki moja. Jirani ambaye kwamba Ana haki mbili ni jirani yako Muislamu, na kadhalika jirani ambaye kwamba ana haki tatu ni yule jirani yako Muislamu tena familia yako, huyo ana haki tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa'budullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'an, wala msimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Wa bil walidaini ihsana, na wafanyeni wema wazazi wawili. Wa bidhil qurba, wafanyeni wema familia. Walyatama, wafanyeni wema mayatima. Walmasakin, wafanyeni wema maskini. Waljari dhil qurba, na jirani ambaye kwamba ana ukaraba na wewe, jirani familia. Waljari aljunubi, na jirani ambaye kwamba si familia. Wasahibi biljambi, na rafiki yako katika safari. Hawa wote wanafaa kufanyiwa wema. Uislamu watukufu, Uislamu umehimiza masala ya ujirani. Chunge jirani yako, usimfanyie uovu jirani yako, mpende jirani yako, msaidie jirani yako. Utakuta kwa wakati wetu huu watu ambao kwamba waoneana uadui zaidi ni majirani. Watu wanaofanyana uadui zaidi ni majirani. Watu ambao kwamba hawapendani zaidi ni majirani. Lakini Uislamu haukutuambia hivyo. Uislamu umetuambia tuwafanyie wema majirani. Na jirani kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljaru ahaqu bisaqbihi, jirani ana haki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule ukaribu wake. Sasa hivi ukapatwa na jambo, mtu wa mwanzo kabisa ambaye kwamba atalifesi tatizo lile ni jirani yako. Mtu wa kwanza kabisa kabla ya familia yako, kabla ya marafiki zako, kabla ya mtu yoyote ambaye kwamba atakuja fesi tatizo lile ni jirani yako. Uislamu umehimiza na umempa haki jirani. Na jirani kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama ni nyumba 40. Nyumba 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ala, jueni na kutanabahi, inna arba'ina daru, hakika nyumba 40, jaru, jirani yako. Wala yadkhulu aljannata, na wala haingii peponi, man khafa jaruhu bawaiqahu, atakayeogopa jirani yake na dhulma yake. Yani yule mtu ambaye kwamba atakuwa jirani yake yomuogopa na ubaya wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu haingii peponi. Jirani yake yogopa na dhulma yake, jirani yake yogopa na jeuri zake, mtu huyo asema Mtume sallallahu alaihi wasallam haingii peponi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, auswani Jibril, Jibril amenihusia biljari, kunihusia jirani, ila 40 dar, akanihusia jirani mpaka nyumba 40. Kisha akafasiri nyumba 40 ni vipi, akasema asharatu min hahuna, nyumba 10 huku, wa asharatu min hahuna, na nyumba 10 huku, wa asharatu min hahuna, na nyumba 10 huku, wa asharatu min hahuna, na nyumba 10 huku. Huyo ndio jirani yake. Haaminishi kwamba ni nyumba 40, la, nyumba 10 huku, huku 10, huku 10 na huku Na huku 10. Ndivyo alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wasia wa Jibril. Thumma, kisha, inna jaraka, yule jirani yako, itamanaka, amekuamini wewe, wajaraka, na ndio akakufanya jirani. Yule jirani yako amekuamini wewe ndio akakufanya jirani. Moja katika wenye hikma akasema kwamba aljaru kabla dar, kabla hujajenga nyumba jenga ujirani. Aljaru kabla dar, kabla hujajenga nyumba wewe jenga ujirani. Fala yasduru minka fi haqqihi adha, asipate jirani yako katika haki yake udhia, la bilqauli wala bilfi'li, la si kwa maneno wala kwa vitendo. Asipate aina yoyote jirani yako wa udhia, si kwa maneno wala si kwa vitendo. Kama nilivyotangulia kusema, tumekuwa tuna ujirani mbaya. Tuweza kuwa jirani yake yuko pale akachukua kitu kichafu akaja akamwekea yeye, mwaga maji machafu akamwagia yeye. Huu si Uislamu. Walqawlu ashaddu wa anka. Katika hayo mambo basi hakuna jambo baya kama kumtolea maneno mabaya jirani, kwa sababu maneno yanabaki. Fa innaka law a'taita jaraka au ghayrahu malan kathiran walakinnaka takallamta fi haqqihi bikalimatin sayyi'a, asema lau wewe wampa jirani yako mali nyingi au wampa pesa nyingi, lakini ukamzungumza maneno mabaya mwenyewe akayapata, fa inna hadhihi alkalimatu sayyi'a, fa inna hadhihi alkalimata sayyi'a tajrahu, kile kilima kibaya kimoja ulichokitoa kitamjeruhi, kitamuumiza, hata kama ukatoa kwa umempa mali nyingi. Maashira almuslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, innakum lan tasau nasa biamwalikum, hakika yenu nyinyi hamwezi kuwakunjua watu, watu wakawapenda kwa ajili ya mali zenu. Yaani huwezi wewe ukampa mtu pesa ukampa mali akakupenda, kitu ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba chaweza kumfanya mtu akakupenda. Fasauhum biakhlaqikum, wakunjueni watu wawapende kwa tabia zenu. Tabia njema mtu atakupenda. Tabia njema mtu atakupenda. Mtu mpe mali, mpe pesa, lakini ikiwa mtusi wamnyanyasa, atakupenda kwa sababu atakalile pato, lakini si kuwa atakupenda kikweli kimoyo. Amma alkalimatu tayyiba fa innaha tuathiru fihi khaira wa mahabbatan lak. Kimpa mtu kilima kizuri, kwampa mtu maneno mazuri, yatamuathiri na mtu atakupenda. Walau ma a'taitahu mala, hata kama hukumpa kitu, lakini ukampa maneno mazuri, jirani yako ukampa maneno mazuri, ukamfanyia vitendo vizuri, atakupenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno mazuri akayafananisha na sadaka. Maneno mazuri akayafananisha na sadaka, akasema Alkalimatu tayyiba sadaqa, kilma kizuri ni sadaka. Kilma kizuri ni sadaka, maneno mazuri ni sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamsifu mtume kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno mazuri na dhima vizuri. Amwambia fa bima rahmatin min Allahi linta lahu, kwa rehema itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Mtume, umekuwa laini kwa wao, umekuwa mzuri kwa wao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, la ungekuwa ni mkali, maneno yako mabaya, roho yako ngumu, watu wangekuepuka. Kwa hivyo maneno mazuri ni sadaka. Alkalimatu tayyiba sadaqa, falkalamu tayyibu lahu ta'thir wala faida. Maneno mazuri yana taathir na yana faida. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, na mkirimu jirani yake. Alikramu bilqawli, mkirimu mgeni wako kwa maneno mazuri. Wa hadha huwa al-asl wal anfa, na maneno mazuri ni sahali na ndio yenye faida kubwa zaidi. Maneno mazuri ni sahali kwa sababu maneno tutumia gharama gani? Kumwambia mtu maneno mazuri tutumia gharama gani? An taqula lahu kalama tayyiba, kalama tayyib, utazungumza naye maneno mazuri jirani yako. Watusallima alayhi, utamsalimia. Waturaddu alayhi salamahu, utamrejeshia salamu anapokusalimia. Wa hakadha, na mengineyo. Wayashmulu likrama, na yaenea ile ikram bilfi'li, kwa vitendo. Kuna maneno kauli na vitendo. Bi antahdia ilaihi, kumpa zawadi, kumletea hidaya jirani yako ni ikramu hiyo. Watatasaddaqa alayhi idha kana muhtaja, na ukampa sadaka ikiwa anahitajia, ni ikramu hiyo, kumkirimu jirani yako. Wataqdhiya hawaijahu, na kumkidhia haja zake. Idha kana ajiza, ikiwa ameshindwa, kuna matatizo yamemjia, ukamtatulia, hiyo pia ni ikramu. Wataghudda basaraka an auratihi, na ukafunga macho yake kuepuka kuangalia tupu yake, pia ni ikramu. Wa an ittilai ala asrarihi, ukajiepusha na kuchunguza chunguza siri zao, siri za jirani yao, siri za jirani yako pia ni miongoni mwa ikramu. Wa aidha vile vile tamsika sam'aka, uzuilie masikio yako, ani tajassusi alayhi, kumchunguza. Wala tulqi al-adha inda babihi au fi tariqihi, wala usitupe uchafu katika nyumba yake, katika mlango wake, au njiani mwa au njiani, katika njia yake. Watakufa auladaka an adhiyati auladihi, vile vile wakataze watoto wako kuwaudhi watoto wake. Hizi zote ni ikramu dhaif, ikramu jari, kumkirimu jirani yako. Na mujtamaa wetu kwa bahati mbaya tumehimizwa tuunge silaturahimi, familia tuziunge. Basi katika kitu ambacho kwamba kimekatwa ni familia. Mujtamaa wetu tumehimizwa sisi kama Waislamu tuchunge jirani yetu, Basi katika jambo ambalo kwamba watu wanaudhiana zaidi ni majirani. Hatuna sisi jiwari nzuri kabisa, hatuna sisi jiwari nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa habari kwamba kuna mwanamke yuwaswali sana, yuwafunga sana, yuwafanya ibadati sana zile za sunna, zile za faradhi na za sunna, lakini akaambiwa tuudhi jiranaha, lakini yamuudhi jirani yake. Mtume akufikiria akasema hiya finnar, huyo ni wa motoni. Mtume akuangalia swala zake nyingi za sunna, funga zake nyingi za sunna, wala hakuangalia lolote, aliangalia madamu yaudhi jirani yake, hiya finnar. Na kadhalika akaambiwa kuna mwanamke mwingine ambaye kwamba wafunga sunna sunna, lakini ni kidogo, zile za faradhi wazifanya, lakini zile za sunna yuwazi hana bidii na ibada za sunna. Nasema hiya fil janna, mtu huyo yuko mwanamke huyo ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma zala Jibril yusini bil jari hatta dhanantu annahu sawatithu, hakuacha Jibril akinihusia kuniambia jirani jirani, Allah Allah jirani jirani, Allah Allah jirani, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mpaka nikadhania kwamba nitaambiwa jirani yako pia akurithi. Faljiwaru lahu ahkamu wa ahamiyatun baina nnas, jirani ana hukumu na umuhimu kati ya watu. Wa idha kana ikramu aljari min kamali iman, na ikiwa miongoni mwa kukamilika imani ni kumkirimu jirani, fa inna fi adiyati aljari nuqsanu liliman, hakika kumuudhi jirani yako ni upungufu wa imani. Ikiwa ukamilifu wa imani yako ni kumkirimu jirani yako, basi vile vile kumuudhi jirani yako ni upungufu wa imani. Maashara muslimin, tumaliza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuendelea na inaendelea sema, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, na ambaye kwamba ana imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuiamini siku ya mwisho, falyukrim dhayfahu, na mkirimu mgeni wake. Mgeni wake, mgeni pia ana haki ya kumkirimu. Tumehimizwa sisi tuwakirimu wageni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na wadhiafa thalathat ayyam, kule kumwandaa mgeni ni siku tatu, yani ndio mgeni sasa. Kwa makana waraa dhalika fa huwa sadaqa, kizidi zaidi hapo basi ni sadaka, kwa sababu mtu aweza kukalia zakaja kukalia mwezi hapo chata kucha madeni kama atakuwa wewe kila siku muandalia, kwa sababu maana ni mgeni, kila siku muandalia. Ikiwa ni mgeni ni siku tatu, maandalizi yake ni siku tatu. Kifika siku tatu mtu wa kawaida huyo utakula unachokula wewe, utachukula cha kawaida. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri. Ajali min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Waislamu watukufu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jana tulielezea hadithi ya 15 katika hadithi za Imamu Nawawi. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba ilielezea hadithi hii, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ambaye kwamba ana imani ya siku ya mwisho na ana imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aseme ukweli na aseme kheri au liyasmut, ikiwa hawezi kusema kheri basi anyamaze. Na ambaye kwamba yuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuiamini siku ya mwisho, fala yudhi jarahu, asimuudhi jirani yake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, na ambaye kwamba yuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuiamini siku ya mwisho asimuudhi jirani yake. Uislamu utukufu, inshallah leo tutaenda kufasiri hadithi ya 16, hadithi iliyopokewa na Abi Hurairata. Abi Hurairata radhiyallahu anhu asema, anna rajulan qala linnabii sallallahu alayhi wasallam, sahaba mmoja alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ausini, niusie wasia ambao kwamba utanitosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la taghdab, usikasirike. Asema Abu Huraira, faraddada mirara, yule sahaba akaja mara nyingi, kila akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia ausini, niusie, na Mtume naye amwambia la taghdab, usikasirike. Akaja mara nyingi. Waislamu watukufu, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama sahaba atake kuhusiwa amwambie neno moja peke yake la kuwa usikasirike? Na akijua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yamwambia sahaba yule kwa sababu ya jua anna alghadaba waridha, kwamba mwanadamu kukasirika na kufurahi ama na kuridhia, khaslatani wasajiyatani tubia alaihim alinsanu, mwanadamu ameumbwa akasirike akikasirishwa, mwanadamu ameumbwa afurahi akifurahika. Hiyo ndiyo tabia ya mwanadamu. Mwanadamu ana tabia ukimkasirisha atakasirika, na ana tabia ukimridhisha ataridhika. Lifaidatin Wa maslaha, kwa faida na maslahi. Asema falladhi la yaghdabu yakunu naqiswa, mtu ambaye kwamba hata akifanywa nini hakasiriki, hata akafanywa nini hakasiriki, huyu ana upungufu, huyu ana upungufu kwa sababu hayuko kawaida ya kiwanadamu. Mwanadamu ni kawaida akikasirishwa akasirike. Lakin la budda an yustamala alghadabu fi mahallihi. Chebeti. La budda an yustamala alghadabu fi mahallihi, kiubinadamu ni lazima hasira itumiwe katika mahali kwake. Fa in tajawaza mahallahu darra, isipotumiwa hasira mahali kwake tadhura. Falghadabu ghadabu, hasira naqidu ridha, ni kinyume cha kuridhika. Wa huwa sajiyatun, nao ni tabia. Wa khaslatun matbu'an ala al-insani yantuju anha fil insani ghalyanu dami fil qalbi wa intifakhu al-awdaj. Sema tabia ya hasira ni tabia ya mwanadamu ambao ni matubuun, yapatikaniwa kwa mwanadamu. Yapatikaniwa tabia ya hasira kwa mwanadamu fil qalbi, katika moyo. Hasira utaona katika moyo, hasira imevama kwenye moyo. Wa intifakhul audaji, mishipa ya shingo kufura. Mimma yuaddi, mambo ambayo kwamba yampelekea biswahibi, mwenyewe, ila iradati lintiqami, kutaka kutesa, kutaka kulipiza kisasi. Na sira nakwambia, badali mtu amekuudhi, basi wewe ni ulipize kisasi. Asema wama minna ahadun, hakuna yoyote katika sisi, la yaghdabu, ambaye hakasiriki. Kuna mtu ambaye kwamba hakasiriki, na asema kwamba ukiona mtu hakasiriki basi ana upungufu wa kiwanadamu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikasirika, lakini kuna mahali alikuwa akikasirika, si kila mahali. Lakini al-aqila, lakini mwenye akili, walmu'mina, na mu'min, yatasarrafu fi ghadabihi, yaitumia hasira yake vizuri. Mwenye akili yuitumia hasira yake vizuri. Wala yunfidhuhu, wala haipitishi tu bure bure mahali ambapo kwamba aona kutaleta madhara. Wa amma al-ahmaqu, mtu mjinga, waljahilu, na mjinga pumbavu, faqad yahmiluhu alghadabu, wende ikamtoa yeye ghadabu, ala ashya'in madhmuma, kwenda kufanya vitu vya kutukanika, kama akakasirika mpaka akaua. Watu wengi wako majela, si kwa sababu ya wengine, kwa sababu ya hasira. Lau angekontrol ile hasira yake, singekuwa jela. Au Kalami sayyi, au akawa yazungumza maneno machafu mabaya. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hasira. Hasira siku zote kama anavyosema Waswahili, hasira ni hasara. Falghadabu yahmilu linsana ala mahalik, hasira inampelekea mwanadamu kumpelekea sehemu ya maangamivu. Illa idha stamalahu istimala alhasanan, isipokuwa ila atakapoitumia matumizi mazuri, fi mahalihi, mahali pake, fa innahu yaslam min sharrihi, atasalimika na shari yake. Ndio kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amfundisha yule mwenye hasira afanye nini. Asema anyamaze. Ukiona ubishana na mtu nyamaza wewe, yani hiyo ndio dawa yake, kwa sababu usiponyamaza waweza ukatoa maneno mabaya ya kumuudhi yule unayepita naye na pia ukamuudhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ghadiba ahadukum falyaskut, anapokasirika mmoja wenu na anyamaze. Kwenye kunyamaza kuna salama. Asema hadithi nyingine, asema na akae, yani kama yuaenda amekasirika na simame, ikiwa bado hasira nazo na akae. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis, anapokasirika mmoja wenu na hali ya kuwa amesimama na akae. Fa in dhahaba anhu alghadabu, ikimuondokea hasira basi, wa illa, kiwa bado hasira nayo, falyattaji, na ajilaze. Yani ukikasirika, unakasirika, unabishana na mtu, weka bado hasira ila bado na hasira, lala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiwa unateta na mtu na unasimama, huwezi ukafanya jambo lolote. Ukiketi huwezi kufanya jambo lolote, na ikiwa pia umeketi ukaona kwamba naweza kufanya jambo lingine baya, lala kabisa. Hivi ndivyo mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyotufundisha dawa ya hasira. Mafundisho mengine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, dawa ya hasira ni kutawadha. Kasirishwa wewe, nenda katawadhi. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyotufundisha. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, innal ghadaba minash shaitan, hasira yatokamana na shetani. Wa inna shaitana khuliqa minan nar, na shetani ameumbwa na moto, moto huzimwa na maji. Fa idha ghadiba ahadukum, anapokasirika mmoja wenu, falyatawadda, naende akatawadhi. Yote haya ni kuepukana madhara ya hasira, kwa sababu hasira ina madhara makubwa sana. Mtu anapofanya jambo, anapokasirika ufanya jambo, alafu ghafla yeye mwenyewe ndo akajuta, kwa nini ninafanya hivi, kwa nini isingekuwa hivi, lakini shakuwa. Lakini kama angefanya zile, angefuata zile taratibu, basi asingetokea yale. Ndio kaona huyu mtu alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka ausie. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la taghdab, usikasirike. Yule bwana akaona ni kidogo, basi usikasirike, mimi nataka Mtume aniusie, yani ambia nisikasirike basi. Akawa akienda akirudi, aona labda ataambiwa maneno mengine.
Mtume amwambia maneno yale yale, la taghdab. Akenda akirudi amwambia la taghdab. Yeye mwenyewe akasema fataamaltu, nikachunguza, fa idha hiya, nikaikuta hiyo hasira, nikaikuta hicho kineno, hicho kilima cha la taghdabu, jami'atul khairi kullihi, kimekusanya khairi zote. Alipochunguza akaona kwamba ni maneno madogo lakini yamekusanya khairi yote. Anna ar-rajula, kama kwamba mtu yule bwana istaqalla hadhihi alwasiya, aliuona mchache huu wasia. Lidhalika karrara ila nabii sallallahu alaihi wasallama, alikwenda na kurudi kwa mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa fi kulli marra yaqulu lahu la taghdab, kila mara amwambia la taghdab. Qala ba'du ahli alilmi, wamesema wanazuoni, la'alla hadha ar-rajula, huenda huyu mtu kana ma'rufan bilghadabi, alikuwa ni mtu wa hasira. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia kila akenda akirudi amwambia la taghdabu. Wa khassahu bihadhihi alwasiya, na akamuhusisha yeye kwa wasia huu, biilmihi bihalihi, kwa kujua hali yake. Wa hiya wasiyan lahu wa lighairihi, wasia huu ni wake yeye na mimi na wewe. Fakullu insanin, kila mwanadamu, matlubun minhu alla yaghdab, yatakikaniwa asiwe ni mwenye hasira nyingi. Lima yatarattabu ala alghadabi min aladrari, kwa yale ambayo kwamba madhara yanapatikaniwa kutokamana na hasira. Yani hasira ina madhara mengi. Hasira yako wewe yaweza kukupelekea kwa muua mtu. Hasira yako yaweza kukupelekea ukamwacha mke. Hasira yako yaweza kukupelekea ukaacha watu wakadhurika sababu ya hasira. Ma minna ahadun la yajidu fi nafsihi shay'an min alghadab, walakinna alinsan, lakini muislam mwanadamu, almu'mina mu'min, alaqila mwenye akili, ya'khudhu bilhilmi, hasira zake yuazichanganya na upole. Lianna Allah jalla wa ala yaqulu wa idha ma ghadibu hum yaghfirun, waumini watu wema, watu wenye akili zao, wa idha ma ghadibu, wanapokasirika, hum yaghfirun, wanasamehe. Fayaghfiru linsanu wa yahlumu, hadha huwa almatlub. Mwanadamu atakasamehe asamehe na afanye upole, awe na upole. Na hakuna mwanadamu ambaye akasiriki, lakini ni wale watu bora ni wale ambao kwamba baada ya kukasirika zile hasira zao zikontroli, hasira zao zificha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwasifu watu wema asema walladhina yunfiquna fi sarra, na wale ambao kwamba wanatoa katika wasaa, wanao wasaa wanatoa, wadharra, na dhiki, yani hawana, lakini kile wanachokuwa wanagawanyia na wanawagawanyia na wenzao. Walkadhimina alghaidh, na wale wenye kuficha hasira. Kwa hivyo mwanadamu sio kuwa hakasiriki, Mwenyezi Mungu alijua hilo, lakini mwanadamu mwenye sifa nzuri ni yule ambaye kwamba baada ya kukasirika huificha hasira zake. Walafina anin nas, na wenye kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu wapenda wenye kufanya wema.
Walihadha qala sallallahu alaihi wasallama, na kwa hili ndipo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laisa shadidu bisur'a, si mwenye nguvu kwa kuwa yuwaangusha watu, yuwashinda watu kwa nguvu, yuwapiga watu, si mwenye nguvu. Ashadidu, mwenye nguvu, alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, ni yule ambaye kwamba ataimiliki hasira yake wakati akikasirika. Mtahidi wakati wote, mtu akikukasirisha asikupelekee kuingia kwenye hasara, asikupelekee kuingia kwenye madhara. Na wako watu kaida yao ni kuudhi watu. Wako watu kawaida yao ni akuudhi, audhi yule audhi, ndio raha yake. Na walikuwepo na watakuwepo na hawatoacha kuwepo. Wako watu sampuli hiyo. Na pia kuna na mudara, kujua na kwenda nao. Ukiona mtu tabia yake ni hiyo, jiepushe, epuke naye kando, keti naye kando, asikupate yale madhara yake, keti naye kando. Laisa shadidu bisur'a, si mwenye nguvu yule mwenye kuangusha watu. Innama shadidu, mwenye nguvu, alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, ni yule ambaye kwamba yaimiliki nafsi yake wakati wa kukasirika. Hadha huwa shadidu alqawi alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, huyu ndio mwenye nguvu ambaye yaimiliki hasira zake wakati wa kukasirika. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallama, na Mtume sallallahu alaihi wasallama, kana yaghdabu, alikuwa akikasirika, lakinahu la yunaffir, lakini haionyeshi hasira yake. Mtume alikuwa akikasirika, lakini akijikontroli hasira zake haikawa haionekani. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikasirika na ikaonekana hasira zake kwa ajili ikiwa mahali ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa la yantakimu li nafsihi abadan, alikuwa haadhibu mtu kwa sababu ameudhiwa yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamwadhibu mtu hata kama yakasirika, lakini ilikuwa hamwadhibu mtu kwa sababu ameudhiwa yeye. Amwadhibu mtu, amtolea hukumu mtu wakati atakapokuwa yakosewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika wanawake wa Kikuraishi aliiba, akiitwa Fatima Makhzumi, aliiba. Alipoiba ikadhihiri kwamba akatwe mkono. Makuraishi wakasema itakuwaje sasa, msichana wa Kikuraishi kabila tukufu akatwe mkono, itakuwaje? Lazima tuzungumze na Mtume sallallahu alaihi wasallam aondoshewe hii adhabu kwa adhabu nyingine, si kukatwa mkono. Wakaona kwamba hakuna mtu ambaye kwamba ataweza kuzungumza naye isipokuwa Usama ibn Zaid. Usama ibn Zaid akisema hibbu rasul wa ibn hibbi rasul, mpenzi wa Mtume na ni mtoto wa mpenzi wa Mtume. Akamwendea Usama akamghilibu. Usama akamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka yule msichana, yule mwanamke aondolewe ile adhabu ya kukatwa mkono. Mtume akakasirika, akakasirika sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Atashfau haddan min hududillah, wewe Usama waombea adhabu kwamba iondolewe adhabu Mungu ameiweka, wewe waomba. Mtume akikasirika sana. Sababu gani? Kwa sababu yakosewa Mwenyezi Mungu. Kisha akasema maneno makubwa zaidi, akasema waimullah, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau anna Fatima binta Muhammadin sarakat laqata'tu yadaha, lau binti yangu Fatima angeiba ningemkata mkono. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikasirika, lakini hakasiriki kwa ajili ya yeye, alikuwa akikasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah kwa haya Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri, ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر.